Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 kwenye makombe tofauti. Unazungumzia Return of Champion. Kweli mabingwa wameweza kurejea kwenye nafasi yao ile ambao walikuwa wakiweza kuizungumzia takriban kama misimu minne ambao walipoweza kulikosa kombe hili ambalo sasa hivi linaitwa NBC na Premier League. Unafahamu kwamba Simba alikuwa akiweza kuchukua. Safari hii mambo yamekuwa kidogo yamekuwa ni mazuri kwa upande wa klabu ya Yanga, wakiwa na matumaini ya kwamba ubingwa huu huenda ukawa ni wa kwao kwa msimu huu wa 2022 23, ukiweza kushuhudia namna tu ambavyo watakavyoamua kuweza wenyewe kujiseti kuweza kuhakikisha wanakwenda kuweza kulitoa kombe hili. Sasa unafahamu kwa siku ya jana kulikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa klabu ya Yanga ambapo walikutana dhidi ya Polisi Tanzania, wakiweza kualika Yanga kule mkoani Arusha, ambako mchezo huu uliweza kupelekwa kule na bodi ya ligi baada ya kusema kwamba uwanja ambao ulikuwa unapaswa kucheza mara ya kwanza una shughuli maalum, kwa hiyo wakaweza kusogeza kuelekea kule Arusha ambako mchezo huu uliweza kutamatika dakika 90 za muamuzi kwa bao 1-0. Bao pekee kutoka kwenye asisti ya bwana Fiston Mayele ikaweza kupelekwa hadi kwa Dickson Ambundo akaweza kuikamilishia Yanga kuondoka na alama tatu tofauti ya alama 10 ambazo anamuacha mpinzani wake Wekundu wa Msimbazi kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa, ikiwa Simba bado na mchezo mmoja, yani Kipolo, ikiwa bado hajacheza. Sasa katika mchezo huo kuna tukio ambalo limeweza kujitokeza, tukio ambalo limezua gumzo kwenye mchezo huo baada ya mchezaji wa klabu ya Yanga beki namba 2, hapa nazungumzia Djuma Shaban Sulaya Bemba, ambaye aliweza kufanya tukio ambalo kidogo TFF wameweza kulitolea ufafanuzi. Ni kuhusiana na lile tukio ambalo Djuma Shaban mara ya kwanza alichezewa yeye faulo na mchezaji wa Polisi Tanzania kwa kitendo cha mchezaji wa Polisi Tanzania kuweza kumkanyaga Djuma Shaban, lakini Djuma Shaban aliweza kugafirika na kugeuka na kuweza kumpiga kiwiko mchezaji wa klabu ya Polisi Tanzania, tukio ambalo mwamuzi wakati pamoja na mwamuzi msaidizi anazungumzia Ransman akuweza kuliona. Kwa hiyo tukio hilo alikuweza kutolewa maamuzi pale uwanjani. Kwa hiyo kupitia bodi ya ligi pamoja na TFF wameweza kufanya maamuzi, yanazungumzia ile kamati ya masaa 42 imeweza kukaa na kuweza kutafakari kile ambacho kilichoweza kutokea kwenye mchezo huo na kuweza kutoa tuseme kwamba ni hukumu kwa mchezaji wa klabu ya Yanga Djuma Shaban. Unaambiwa Djuma Shaban ameweza kufungiwa kucheza michezo mitatu. Unaambiwa baada ya kuweza kufanya kitendo hicho cha kuweza kumpiga kiwiko mchezaji huyo, kitendo ambacho sio cha kiungwana na kinahatarisha maisha ya mchezaji mwenzie, kwa sababu eneo ambalo aliweza kumpiga hicho kiwiko ni eneo la uso, yani usoni. Kwa hiyo huenda angeweza kupata madhara mengine makubwa, na ndio maana TFF inakataza vitendo hivi, na hichi ni kitendo kama cha utovu wa nidhamu ambacho amechokionyesha mchezaji huyu. Kumbuka moja kati ya matukio mengine ambayo aliwahi kutafsiriwa kwamba ni utovu wa nidhamu na akaweza kuhukumiwa ni pamoja na tukio la Mukoko Tonombe kuweza kumpiga kiwiko, anazungumzia John Raphael Bocco, na kuna tukio lingine la mchezaji wa klabu ya Simba, hapa anazungumzia Enoch Banga baada ya kuweza kumpiga kichwa, hapa anazungumzia mchezaji wa Coastal Union, na leo hii liliweza kutokea hilo tukio la Djuma Shaban. Kwa hiyo hayo ndio maamuzi ya TFF kuhusiana na Djuma Shaban. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.